Ya mwisho. Wananchi mbalimbali walijitokeza katika makao makuu ya chama hicho huku wakionyesha furaha zao kwa kuimba nyimbo za kuwasifu, hali iliyopelekea mwenyekiti wa Chadema Taifa kulazimika kuzungumza nao ili waweze kutawanyika.
Peoples. Ndugu zangu wanachadema, wananchi, asalamu alaikum. Mimi nina mambo matatu mafupi sana. La kwanza, shukrani. Natoa shukrani kwa wanachadema wote, Watanzania wote na wapenda demokrasia wote kwa namna ambavyo mmelia na sisi, mmesali na sisi, mmepeana ujasiri na sisi, na tumeshindikizana hatua kwa hatua hadi tuliofikia hatua ya leo. Ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini mimi nina wajibu kama kiongozi mkuu kuwashukuruni sana. Asanteni sana. Jambo la pili tumelizungumza mara nyingi, naomba nilirudie kuwatia moyo. Kazi tunayoifanya ni kazi ya wito, ni kazi ya utume. Na unapoona watawala wanatumia nguvu ya ziada kuzima vuguvugu la mageuzi, jueni safari yetu imekaribia. Peoples. Na kadiri muda unavyokaribia ndivyo maumivu yanavyokuwa makali. Kwa hiyo kilichotokea leo viongozi kulala Segerea ni sehemu muhimu wa uandishi wa historia ya mageuzi ya taifa hili. Leo ni mwenyekiti, kesho ni wewe, kesho ni mwingine, au linaweza likamuhusu mwingine yeyote ambaye hana hatia wala sio mwanachadema, kwa sababu haki katika taifa hili imekuwa ni bidhaa adimu. Tumekuwa magerezani, tumeona Watanzania wengi wanaoteseka kwa kutokufikishwa mbele ya vyombo vya sheria. Jeshi la polisi linabambikizia watu kesi za mauaji, wengine armed robbery. Kuna watu wana miaka 10 hawajaiona mahakama. Kuna watu wana miaka 9, miaka 8. Kuna watoto wa miaka 15, 16 wana armed robbery. Ukitaka kuelewa haki inayocheleweshwa nchi hii, nendeni magerezani. Tumeyaona, tulikuwa na viongozi wenzangu wakiwemo wabunge. Ni mojawapo ya ajenda kuu tukaizungumza Dodoma katika bunge hili. Tunajua wahusika wametia pamba masikioni, lakini ujumbe tutapeleka kwamba katika magereza yetu tunawatesa watu wasio na hatia. Hata wale wenye hatia wana haki zao za msingi, wasikilizwe, hoja zao zitatuliwe, kama wanahukumiwa wahukumiwe. Huwezi kumweka mtu mahabusu miaka 6, miaka 10, haendi magerezani, kesi hazisikilizwi, wala hawana wanasheria, hawana ndugu, hawana mawasiliano. Tumekuta wa Nigeria, tumekuta wa Ethiopia wengi, tumekuta wa Liberia, watu wa mataifa mbalimbali wanasema tusaidieni angalau tupate mawasiliano na ndugu zetu. Tumekaa humu ndani kwenu miaka 3, hatupelekwi kokote. Tanzania imekuwa mahali pa kulisha wageni. Kama ni watu basi washtakiwe, wafungwe, wafungwe. Kama wanapelekwa kwenye nchi zao waachiwe waende kwenye nchi zao. Gereza zetu zimekuwa ni chemba za tocha. Kwa hilo ni jambo la pili nimelisema, Watanzania wajue na tutaitaka dunia ijue. Na sisi kama wabunge kwa nafasi zetu tutatafuta kila linalowezekana ili tuweze kusaidia kuweka msukumo, kesi za watu zisogee mbele, tuondoe msongamano magereza. Gereza la Segerea lina idadi ya watu zaidi ya 2000, wakati uwezo wa gereza ni watu 700. Watu 1600 wanatumia vyoo vitatu. Watu 40 kwenye mlango wa choo ambacho hakina mlango, wanajisaidia, wanasubiriana. Ni mambo ya fedhea na udhalilishaji wa haki za binadamu.
Tukitambua kwamba hawa wanaoteswa hivyo sio wote wenye makosa, wengine wamebambikizwa makosa. Kwa hiyo kwenda kwetu magereza, ndugu zangu, hakukuwa bure. Ni mpango wa Mungu tukayaone yaliyofanyika ili tuongeze ari ya mapambano. La tatu na la mwisho, kihistoria kokote duniani mabadiliko ya kweli yanaanzia kwenye makao makuu ya nchi. Makao makuu kwa mtazamo wa serikali ya Chama cha Mapinduzi ni Dodoma. Kwa kishughuli na macho ya dunia, makao makuu ya nchi hii bado ni wapi? Dar es Salaam. Mmepoa. Dar es Salaam tume nini? Naomba niwaambie, hoja ya kuzuia mikutano ya vyama vya upinzani ni batili, kama vile ambavyo wajibu wa sisi viongozi wa vyama vya siasa kufanya wajibu wa kisiasa ni haki yetu ya kikatiba. Hiyo ngoma tutaianzia Dar es Salaam. Hiyo ngoma tunaanzia wapi? Sasa ninyi msianze kuniambia Jangwani wala wapi. Nasema hiyo ngoma tunaianzia wapi? Kama itawafurahisha wao kuwaua watu waue, hatuta nini? Dar es Salaam mko tayari? Tunaweka mkakati wa chama kata kwa kata, mtaa kwa mtaa. Lazima Dar es Salaam hii iweze kuifundisha Arusha, ifundishe Mwanza, ifundishe Mbeya, ifundishe Iringa, ifundishe taifa. Dar es Salaam hii lazima iwe moto na sio vuguvugu tena. Kwa leo nimemaliza, tutakutana kwenye kazi na action. Peoples. Asante.